Kama Baba Levo anaulizwa swali na mwandishi, nchi inaongozwa na mihimili mingapi? Swali ambalo akiulizwa mwanafunzi wa darasa la tatu anajibu.
Nchi ina mihimili mingapi?
Mitatu:
Ambayo ni
bunge, mahakama
mahakama
na baraza la mawaziri.
Na baraza la mawaziri. Sio polisi.
Polisi si wako kwenye nani, kwenye baraza kwa mawaziri huko polisi ndo wapo.
Baba Levo alishindwa kujibu, kujua kwamba nchi inaongozwa na mihimili mingapi. Lakini aliulizwa nini maana ya muswada.
Kuna kitu kinaitwa mswada. Mswada ni nini?
Mswada ni kama tuseme ni nini? Ni sawa na
Baba Levo, usituangushe bana, wewe ni mbunge.
Nakwambia, sasa sina ndo nataka nikwambie tafsiri ya neno mswada.
Tuko upande wako sasa. Huko uweze kukimbia.
Huko mko na mimi. Mswada ni sawa sawa, tuseme ni sawa sawa na sijui tuseme ni maoni, sijui tuseme nini, kwa sababu ni
Tuambie tu watu hivyo hivyo maoni au
kwa kifupi ni kwamba haya mambo ya mswada na nini haya sio ya muhimu sana. Ni ukierere tu kuuliza maswali ya mswada na nini. Lakini ninavyojua ni kazi ya mbunge ni mwakilishi wa wananchi, anapeleka maoni ya wananchi. Kwa hiyo tunasema yeye maoni unaweza kubadilisha kaita mswada. That is.
Sawa bana, tukibaki upande wako huo huo, pengine unataka kujua kwamba
Akawa anacheka cheka tu. Watu wa Kigoma wamepotezewa, wanajifanya kama hawaoni kwamba haya ni maafa. Swali ambalo hata mimi naweza kulijibu, mtoto wa darasa la tatu anaweza kujibu, huyu anayegombea ubunge hawezi kujua nini maana ya mswada, hawezi kujua nini maana ya mihimili, wala haijui ni aina ni mingapi. Anakuambia eti muhimili wa tatu ni baraza la mawaziri. Inna lillahi. Hivi mnataka kutupeleka wapi sisi?